Kwa hii barabara.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amemtaka baadhi ya maafisa wakuu serikalini kushtakiwa katika mahakama ya kimataifa ya ICC, akidai kuwa baadhi ya maafisa hao wanatumia nyadhifa zao kufufua na kuunda magenge ya uhalifu ambayo yamekuwa yakiwahangaisha wakazi hasa katika eneo la Mlima Kenya. Pia Gachagua ametilia shaka madai kuwa vifo vya vijana waliodaiwa kutekwa nyara na baadaye miili yao kupatikana, akisema kuwa vifo hivyo si vya ajali au kawaida. Ken Gashuhi anaarifu.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua Jumapili aliungana na waumini katika kanisa Katoliki la Guardian Angels Tetu, kaunti ya Nyeri, akiandamana na mkewe Dorcas, Gavana Mutahi Kahiga na baadhi ya wabunge kutoka eneo hili. Gachagua alitumia fursa hii kuendelea kuikemea serikali akidai kuwa kuna juhudi za kurejesha kundi la uhalifu katika eneo hili kwa lengo la kisiasa.
Government has been managing the economy. It has become unpopular. People have started saying no. The same gang leader ametafutwa na serikali. Huyo kiongozi ametangaza mchana that amepewa kazi na serikali ya kuzunguka katika Mlima Kenya to force the people to accept the president and his deputy and to escort the leaders ambayo wamekataliwa na watu wakuja mashinani.
Gachagua alieleza kuwa kundi hilo limerejelea uhalifu wake wa hapo awali, ikiwemo wizi wa kimabavu, kuitisha kwa lazima sehemu ya mahari na matozo mengine kutoka kwa magari ya usafiri wa umma. Sasa Gachagua asema kuwa maafisa husika wanafaa kufikishwa mbele ya mahakama ya kimataifa maarufu ICC.
The ICC should not wait until crimes against humanity have been committed. This gang is known to have committed crimes against humanity. Now, with the sponsorship of government, they have come back. And for sure, they have started. So Bwana Kaguchia, get a team of lawyers to write to the ICC.
Na katika suala la utekaji nyara wa vijana wanaodaiwa kutumia mtandao kuikashifu serikali na baadaye miili yao kupatikana sehemu tofauti za nchi, Gachagua amepuuzilia mbali madai ya serikali na asasi za usalama kuwa vifo vyao ni vya kawaida tu au ajali.
Sasa mili imepatikana tatu. Sasa wewe ulisema vijana wanajiteka nyara, unataka kutuambia ya kwamba hao vijana wamejiteka nyara, wamejiua na wamejitupa kwa mtaro? Ni makosa sana kubeba Wakenya kama ni wajinga. Hiyo maneno ya hao watoto wanatekwa nyara ni mambo ambaye ni mbaya sana, na ni mzuri tukubalie Wakenya nafasi waongee.
Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga amesisitiza kuwa hawatakubali genge la uhalifu kutumika kutoa mwelekeo wa kisiasa na kidini eneo la Mlima Kenya. Ken Gashuhi, KTN.
Shukran sana Ken Gashuhi kwa taarifa hiyo. Ni baadhi ya taarifa ambazo tunazidi